بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi na wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, tunaendelea kutazama juu ya fani ya historia kidato cha pili, ambapo tunaangalia yale ambayo yalipelekea ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi kilichopita tulianza kutazama juu ya maandalizi, namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kiilham. Kuandaliwa kiilham, tunachokusudia ni kufanya mambo ambayo sio ya kawaida kwa mtoto kuyafanya, na vile vile namna ambavyo alihifadhika mpaka watu wa Maka wakamuita kwamba ndiye Al-Amin As-Siddiq. Katika kipindi kilichopita tuliahidi kwamba kipindi hiki cha leo tutaanza kutazama namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale maandalizi ya kiilham pia aliweza kusuluhisha mzozo wa kurudisha jiwe jeusi, yani Hajarat Aswad, mahali pake. Ilikuwaje? Ni kwamba mvua kubwa zilinyesha Maka kipindi fulani na kusababisha mafuriko yaliyoathiri Kaaba na kutoa ufa mkubwa. Kwa hiyo Al-Kaaba ilibidi ibomolewe na kujengwa upya. Koo nne kubwa, kila ukoo ulipewa sehemu yake ya kujenga. Suala la kurejesha jiwe jeusi, yani Hajarat Aswad, lilileta mzozo mkubwa kiasi ambacho kila ukoo ukiona kwamba wao ni bora na hivyo wapewe hadhi hiyo ya kurudisha. Lakini ushauri wa Abu Umayya bin Mughira alitoa kwamba yeyote atakayekuwa wa kwanza kuingia Kaaba siku inayofuata asubuhi afanye ndiye msuluhishi au mwamuzi wa ugomvi huo. Kwa bahati wa kwanza akawa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wote wakaridhia kwamba asuluhishe. Ni lipi alilolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alitandika shuka yake chini na kuliweka jiwe jeusi juu yake. Wakuu wa kila ukoo wakaambiwa washike pembe moja ya shuka kwa pamoja, na kisha yeye alichukua jiwe lile na kuliweka mahali pake, na ugomvi ukaisha. Tukio hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hili suluhisho ni alikuwa na umri wa miaka 35. Na pia nyingine ilikuwa ni kujitenga pangoni, katika pango la Hira, mlima Jabal Nuru leo hii unaitwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kupendelea kukaa peke yake. Katika kipindi cha kukaa pangoni Hira, Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuota ndoto za kweli ambazo kila alichokuwa anakiota kilikuwa kikitokea kweli. Lakini ni lipi lengo kuu la Mtume sallallahu alaihi wasallam kujitenga pangoni? Kitendo hiki cha kujitenga pangoni, wengine wangeweza kukitafsiri kwamba ni kujifanya kwamba yeye ni mtawa. Hapana. Kuna utawa tunajua mara nyingi ni kuikimbia jamii na kutojishughulisha tena nayo, bali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa hivyo. Yeye ilikuwa ni kutafuta njia ya msaada kutoka kwa Muumba ili aweze kuitoa jamii kutoka kwenye maisha ya uovu na ukandamizaji na kuipeleka kwenye maisha ya usawa, uongofu na wema, ikiwemo salama na amani. Na hili la kuwa karibu na Muumba wake lilipelekea kuja kuwa tayari kumtumikia Mola wake ipasavyo. Kwa hiyo haya tunasema ni maandalizi ambayo tumeyaita maandalizi ya kiilhamu, na tunaweza kuyataja kwa muhtasari kama ifuatavyo, kwamba kwanza, kuzaliwa Maka katika kabila la Quraysh lililotokana na kizazi cha Nabii Ibrahim kupitia kwa Ismail, hili nalo ni maandalizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika sura ya pili aya 127 Mwenyezi Mungu anasema, Na kumbukeni habari hii pia, Ibrahimu alipoinua kuta za nyumba hii ya Al-Kaaba na Ismail pia, wakaomba wakasema, Ee Mola wetu, tutakabalia amali yetu hii ya kujenga huu msikiti, hakika wewe ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua. Pia akaongeza katika dua sura ya pili aya 129 kwa kusema, Ee Mola wetu, waletee mtume anayetokana na wao, awasomee aya zako na kuwafundisha kitabu chako na hikma, na awafundishe kujitakasa na kila mabaya. Hakika wewe ndiye mwenye nguvu na ndiye mwenye hekima. Kwa hiyo hii katika maandalizi, kitendo cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa katika kabila la Quraysh ni maandalizi yale ya kujibu dua ya Nabii Ibrahimu alayhi salam kwamba waletee mtume anayetokana na wao. Jambo la pili ambalo tunaona kwamba ni maandalizi ni swala zima la jina alilopewa, kwamba kupewa jina la Muhammad ni swala ambalo linaashiria kwamba ni kuitikia yale ambayo ni maandalizi, kama ambavyo tunasoma katika sura ya 61 aya 6 pale Mwenyezi Mungu aliposema, na wakumbushe aliposema Isa bin Maryam, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Allah kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad. Lakini alipowajia kwa hoja zilizo waziwazi walisema huu ni udanganyifu ulio dhahiri. Kwa hiyo kitendo cha kupewa jina la Muhammad, ambapo mama aliona kwamba ni ufunuo tu ameletewa, na babu naye akasema aitwe Muhammad, haya yote ni katika maandalizi ya tunayoweza kuyaita ni maandalizi ya kiilhamu. Jingine ambalo tunaliona ni malezi bora aliyoyapata, kwamba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa akiwa yatima, alipata malezi bora ya huruma kupitia kwa mama yake wa kunyonya Bi Halima binti Abu Dhaib. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anakumbushwa hili katika Qur'ani sura ya 93 aya 6 pale Mwenyezi Mungu aliposema, je, hatukukukuta yatima akakupa makazi mazuri ya kukaa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa juu ya hilo. Jambo jingine la kuona kwamba ni maandalizi ni tabia yake njema isiyo na mfano wake, ambao kwanza kutofanya vitendo viovu na vichafu tangu utotoni hadi ujanani. Pili, kutoshiriki shughuli zozote zilizoandamana na ibada ya masanamu. Tatu, moyo wake wa kuchukia maovu. Na nne, kusifika kwake kwa tabia njema, na kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika sura 68 aya ya 4, na bila shaka una tabia njema kabisa. Haya yote ni katika maandalizi ambayo tunayaita maandalizi ya kiilhamu. Na pia tunaweza tukiona hata swala zima la ndoa yake na Bi Khadija, kwanza kuanza kwa kuajiriwa naye na kumletea faida kubwa. Sifa alizokuwa anamiminiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale walikuwa wanaongozana nao katika safari za kibiashara, na kuweza kumvutia Bi Khadija kumpelekea ombi ili aposwe naye, ni namna ya maandalizi, namna alivyoishi kama mume na mke, nacho ni kigizo muhimu kwetu sisi. Na vile vile Mwenyezi Mungu anatukumbusha juu ya hili kwa kusema, na akakukuta fakiri akakutajirisha, sura 93 aya 8. Yote haya ni kuonesha kwamba alikuwa anaona anafanya, lakini katika maandalizi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jingine ambalo katika maandalizi haya kama tulivyoona ni kuchukia maovu na kujitenga pangoni, na vile vile katika kujiunga na chama cha kutetea wanyonge na kutafuta njia inayofaa kuisaidia jamii kule pangoni. Mwenyezi Mungu alipomwambia, je, hatukukupanulia kifua chako na tukakuondolea mzigo wako mzito uliovunja mgongo wako, kama alivyobainisha katika sura ya 94 aya ya kwanza hadi ya 3. Na akakukuta hujui kuongoza akakuongoza, sura ya 93 aya ya 7. Yote haya ni katika yale ambayo tunajifunza kutokana na maandalizi haya ya kiilhamu. Hebu sasa tuangalie kwa ujumla nini tunachojifunza kutokana na historia hii ya namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mafunzo ya kiilhamu. Jambo la kwanza tunalojifunza kwetu sisi leo hii ni kwamba watoto waandaliwe kuwa makhalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mapema hata kabla hawajazaliwa. Maana yake mtu ambaye anaoa, kuna utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha namna ambavyo wazazi wanatakiwa wasiwe ni wenye kuwa na tabia mbaya na kiasi ambacho wakapelekea watoto watakaozaliwa na wao wawe na tabia mbaya. Wazazi wawe na matamanio ya ukhalifa, kuwaadhinia na kuwakimia watoto wao.
Kwamba unatoa adhana kwenye sikio la kulia la mtoto, unatoa ikama kwenye sikio la kushoto la mtoto, na kuwafanyia hakika na kuwapa majina mazuri na kuwalea kwa mapenzi na huruma na kuwafunza tabia njema tangu wangali wachanga. Yote hayo yanapelekea watoto wakue hali ya kuwa wameleleka vizuri, wasome kwenye shule na vyuo ambavyo vina mfumo mzuri na kuweza kujua taaluma ya Kiislamu ambayo wana lengo la kuandaa vijana kuwa makhalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili tunalojifunza kutokana na maandalizi haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuandaa walimu na madai ya watakaofundisha Uislamu na taaluma nyingine kwa lengo la kusimamisha ukhalifa katika jamii. Jambo la tatu ni kwamba mume na mke washirikiane na kusaidiana kwa huruma na mapenzi ili kupata uwezo wa kuwalea watoto vilivyo na kupata wasaa wa kuyaendea masuala ya kijamii. Jambo la nne tunalojifunza kutokana na historia hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maandalizi haya ya awali kabla ya pale alipoanza kupewa wahi wa kwanza ni kwamba mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Bi Khadija afanywe na wanawake wa Kiislamu wa leo kuwa ni kiigizo kwao, namna alivyojitoa katika kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumliwaza, hasa anapokuwa katika harakati za kuhuisha na kusimamisha Uislamu katika jamii. Jambo la tano tunalojifunza ni kwamba kuchukia maovu na machafu yanayofanyiwa wanyonge na madhaifu wengine iwe ndio hulka yetu, na pia kuwa tayari kuondoa maovu na dhulma kwa mikono yetu pale tunapoweza, au tutoe makemeo, vinginevyo tuingie pango la Hira. Pangoni Hira huku maana yake tukae katika mazingira ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kutupa msaada ambao utatusaidia kuweza kuvuka pale tulipo. Lakini jingine ambalo tunajifunza ni kujipamba na tabia njema, jambo ambalo ni muhimu kwetu ili ipelekee kubadilika na kutambulika watu kwa urahisi kwamba hawa wanaweza kuwa ni viongozi wetu kwa sababu ya tabia zao. Jambo jingine ambalo tunajifunza kutokana na historia hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyoandaliwa kiilhamu, ni kujiimarisha kiuchumi, jambo ambalo ni muhimu kwani uchumi ndio nyenzo kuu ya kusimamisha Uislamu katika jamii. Jambo la nane ambalo tunajifunza ni viongozi tunaowachagua tuzingatie historia zao pamoja na kuzingatia sifa nyingine za kiuongozi. Haya ndiyo mambo ambayo tunajifunza kutokana na historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyoandaliwa kiilham. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameandaliwa kimafunzo baada ya kupewa utume. Hadi kipindi hicho ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.